Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Swali langu nilitaka niulize kwamba nje na hiyo namba ambayo tumepewa, kuna namba nyingine ambayo tunaweza tukasaidiwa kwa urahisi zaidi, kwa sababu inaweza ikawa iko bize masaa 24 alafu na ukashindwa kupata huduma.
Lakini mara kadhaa tunakuwa hatupendi kutoa namba binafsi kwa sababu pindi unaponipigia mimi kwamba Mbalizi eneo fulani kuna tukio limetokea, na mimi wakati huo nipo nyumbani na simu yangu haina chaji, wakati namaliza kuongea na wewe ili niwapigie simu kituoni niwape taarifa kwamba eneo fulani kuna tukio, na simu yangu inakuwa imezima chaji. Kwa maana hiyo kunakuwa na mlolongo mrefu wa kupata taarifa kwa wakati, na ndio maana tunasisitiza namba ya dharura ya zimamoto 114 itumike ili kwa ajili ya kutoa taarifa. Lakini si vibaya ukawa na namba ya askari yoyote in case imetokea janga lolote, unaweza ukampa taarifa, lakini sio njia salama zaidi. Namba utapata.
Malalamiko mengi yamekuwa ni kwamba zimamoto inafika lakini inakuwa ina maji kidogo, inafika mara nyingine kwa kuchelewa sana, au inakuwa haina maji kabisa. Pengine tunapo tujibu tatizo linakuwa ni nini? Hata kwenye vyombo vya habari, hata wewe mwenyewe utakuwa umeona malalamiko makubwa yamekaa hapo, hakuna maji, maji kidogo, kwa kuchelewa. Shida ni nini?
Sasa kwenye tukio kunakuwa na watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule ambaye anashuhudia tukio linapotokea na anashuhudia askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wanapofika eneo la tukio. Maji yanapokuwa yameisha, wale askari wanapotoka lile eneo la tukio na kwenda kujaza maji, yule mtu atasemaje? Wamekuja na maji kidogo, si ndio? Lakini wakati tunaenda kujaza maji, kuna mwingine ndio anafika eneo la tukio. Yule anayefika atasemaje? Wamekuja bila maji. Tunaelewana? Wakati askari wametoka kujaza maji wanarudi kwenye tukio, kuna mwingine ndo anafika eneo la tukio. Yule atasemaje? Wamechelewa kufika kwenye tukio. Lakini mpaka hapo tunaona kwamba jeshi la zimamoto na uokoaji huwa tunaonewa, si ndio jamani? Tunapewa lawama isiyokuwa ya halali. Kwa hiyo askari wa zimamoto hawezi kufika eneo la tukio kwa kuchelewa, hawezi kufika eneo la tukio bila maji, na hawezi kufika eneo la tukio akiwa na maji kidogo. Na askari wa zimamoto hawezi kuchelewa kwenye tukio. Askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji anafika eneo la tukio kulingana na taarifa. Yaani ukiwahi kutoa taarifa basi na wao watawahi kufika kwenye tukio, lakini ukichelewa kutoa taarifa na wao watachelewa kufika kwenye tukio. Sisi tuwe ni mji wa mfano na mji ambao tumebadilike. Sasa hivi kumekuwa na kasumba, ajali linatokea. Nikizungumzia ajali namaanisha ajali ya barabarani, ajali ya moto, sawa? Au janga linapotokea, mtu badala ya kutoa taarifa jeshi la zimamoto na uokoaji, anachokifanya anaanza kujiselfie, alafu zile picha anatuma kwenye grupu za WhatsApp. Mlima Mbalizi kuna ajali, eneo fulani kuna mtoto amedumbukia kwenye nini? Kwenye kisima. Sasa ule muda ambao anajiselfie na kutuma kwenye grupu za WhatsApp, angekuwa ametoa taarifa jeshi la zimamoto na uokoaji, basi askari wangewahi kwenye tukio na kufanya maokozi kwa muda mwafaka. Sasa kwa sababu mtu ameona tukio linatokea, anaanza kujiselfie pale, anapoteza muda na kusababisha watu waendelee kupata majanga zaidi. Kwa hiyo ninachowaomba wana Mbalizi, kwa elimu hii ambayo tumewapatia leo, watu mbadilike. Endapo mnaona kuna janga limetokea, haraka sana toa taarifa jeshi la zimamoto na uokoaji. Na uzuri hii namba ni bure, hauchajiwi hata hela yoyote. Tunaelewana jamani?
Zimamoto amezungumzia kwamba kwenye tukio kuna wakati mwingine maji yanakuwa ya kufuru kwenye lile gari, lakini yanaisha ndani ya dakika kadhaa, moto unakuwa bado unaendelea kuwaka. Ule muda maji yanaisha, kwenda kuongeza maji ili kwa ajili ya kuokoa kile kitu, moto unazidi kuasili. Huoni kwamba inawezekana ni tatizo pale muda unaisha maji? Sasa wazo langu au nisaidiwe hapa kwamba je, kwa nini kama maji elfu ngapi uliozungumza hayo Kwa nini kama maji ya basi, kama tunajua moto ni mkali zaidi unaweza kutokea kuliko maji ambayo yanakuja ya kipimo cha gari au ya mita au na nini, inawezekana ni madogo kuliko moto unaokuja kwa tahadhari. Kwa nini? Maana serikali haiwezi kushindwa kitu. Tanzania ni kubwa sana, sisi hapa tunajiamini. Je, kama tunajiamini hatuwezi kufanya kitu kingine cha ziada kwenye gari au akaja magari mawili matatu kwenye emergency, likiisha hili moto unaendelea, tunachukua lingine mpaka kieleweke. Lakini kwenda kufuata maji tunaacha kipesi kile kinazidi kuungua. Je, tunaweza kufanyaje hapo kwa ajili ya kusaidiwa?
Sisi tunakabiliana na janga la moto, tunapofika eneo la tukio ndipo tunapokuta ukubwa wa moto. Na hizo lita nilizokuambia sio kwamba ni lita ndogo, ni lita nyingi sana zinadhibiti moto. Lakini kwa sababu sisi hatuna magari ya kutosha, lakini bado tuna visima vya kuchotea maji, zile tunaita fire hydrant. Na ndio maana kama moto hatujamaliza kuzima, basi askari wanapokwenda kujaza maji hatuchukui muda mrefu, tunarudi eneo la tukio. Lakini wazo lako ni zuri na na imani mamlaka husika au viongozi wetu wakubwa wamelichukua na mimi nawapelekea. Kwa hiyo tutaona matokeo chanya kuhusiana na swala la magari.
Ushauri wangu, kwa sababu hawa watu maji umeondoka, lakini nataka niwaombe kwa mazingira yetu ambayo mji umeshakuwa, makazi ya watu yamezidi kuongezeka, basi watutengenezee visima vya maji, zile hydrant, ili maji yetu yanapoisha baada ya kumana tukio iwe rahisi kufika eneo la hydrant kuchukua maji kwa wakati na kuendelea kudhibiti moto. Lakini changamoto nyingine ni vitendea kazi, sababu nilitamani hata Mbalizi yenyewe pawe na gari ya kuzimia moto.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.